Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
Ya Mursil Mursal, Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Mursil Mursal.
Mursil Channel.
So subscribe channel ya Umse, akona content
Na finally msikose kusubscribe kwa nani?
Mursil Mursal.
Mursil Musa.
you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.
Niĩ ndĩ Mũkenya, Mũgĩkũyũ.
Waambie.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Nini? Biriani kubus. Chapiana Mursil. Keep it. Keep in, keep in, keep in. Yo, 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 amazing people, kama kawa kama dawa. Boy hapa hivi Mursil Mursal, na ukiangalia vizuri tuko Karwa bus station mzee. Karwa bus station nimetembea manze, nimepata na jamaa moja hapa hivi Mkenya mwenzetu kama kawa. Charity begins at home. Na lazima tuanze na Wakenya kwanza ndio tuende pale pengine. Show ni Chapiana na Mursil ama ukipenda one on one na Mursil. Basi leo guys, let me take you guys kwa huyu jamaa atuambie moja mbili kuhusiana na Gulf. Story ni za Gulf, si ndio guys? Niaje bro?
Ah, 50 50.
Uko aje?
Uko fine kabisa.
Kwa majina ni Mursil, channel ni Chapiana na Mursil ama ukipenda Mursil Mursal pale YouTube channel pale hivyo. So, natembea Gulf hapa hivi, tunaulizana maswali moja mbili tatu, tuchanuane na pia ili maboys wenye pale kwa mtaani waweze kupata motivation na pia tuweze kujua moja mbili, si ndio?
Yeah. Ah. Yes.
Sasa if you don't mind, jina yako please.
Oh, mi naitwa Presto hapa naitwa Platinum pia.
Aha. Platinum mwenyewe hapo hivyo ama Play Store.
Eh.
Mtaani gani bro?
Ah, mimi si wa Kariobangi South Nairobi.
Kariobangi South, big up kwanza wase kwanza.
So big up wase wa Nairobi, Kariobangi South.
Kariobangi South, big up manze.
Teno akiwa huko Donga, na wase wote wanajua huko, big up manze. I love you all, man.
Amazing, amazing. Amazing, amazing. Kama kawaida umeona look hapa ni safi, stand up yake pia ni safi vibaya sana. Bro umeng'ara bro, yaani ule mmoja manze.
Ah, thanks. Ah, jo
Miwani, miwani, look, look.
life pia ni poa huko, unajua.
Life ni poa.
Wase wengi husema huko si poa, lakini nategemea umekuja kufanya job gani, umejitumaje, unaona?
Aha, aha. Mhm. Na umejitumaje sio?
Eh.
Kwanza hapo kwanza kabla tujaenda bado mbali bado. Umejitumaje na unafanya job gani? Kuna msee hapa hivi anapata mshahara mrefu lakini hata hana kitu. Hapo hapo ni unasemaje kwanza?
Unajua haitegemei mshahara, inategemea venye mindset yako.
Aha. Mindset yako kabisa sio?
Sababu unaweza pata msee na domo, lakini starehe pia ni mingi.
Kabisa bro.
So akienda mtaani unafikiria yenyewe huko tunateswa mara hakuna do.
Aha.
Ndio unakuta mtu mwingine ana do kiasi but anajipanga poa. Savings ni muhimu.
Aha.
Eh, kikula 50 tunaweka 50.
Aha, vile vile nimekuambia tu kuna msee anasema Stano sasa anakamua ng'ombe.
Eh.
Sasa unaona tu. Ni wajinga sana lakini ni hivyo tu, kila mtu lazima kuwe na thinking capacity yake, si ndio?
Yeah.
So bro, ilikuwaje bro?
Ndio hiyo sasa.
Nairobi South to Gulf man. Yaani ulipataje Gulf mtu wangu?
Okay. First of all, kuna hizi story za agents, unaelewa? Kuna wale wa true na kuna wale pia fake.
Ehe, kabisa. Eh, kabisa.
So pia kuna ile ku apply online tu.
Aha.
Eh, lakini so mimi kivyangu, mimi nilitumia agent.
So aha. Aha.
But nikafika hapa pia najua, nishafika hapa najua utajipanga aje.
Kwanza manze, thank God manze ulifika yenyewe manze, unafanya unapiga kazi manze. Sasa hii sasa mtaani kwa tu base ama stores za zingine, si ndio?
Yaani sasa najua kwanza kumesota saa hizi ni mbaya.
Ni kubaya kwanza nasikia mafuta bro. Mafuta yenyewe unacheza sana hapa hivi na mwaga mwaga leo.
Hii mafuta ndio
Unapanguza na kiatu. Huko hivyo imechachia bei mzee.
eti jo. Eh.
Unasikia mzee akwambia ni aje sana nipige tu 120 peke. 120 tu mzee.
One chwani tu.
Eh, anyway bro, kuna hii mambo ya World Cup.
Eh. Aha. Ah.
Wewe unaipangiaje World Cup hii? Unataka kwenda nyumbani ama unataka kupata hapa hapa mzee?
Sasa mbona niende nyumbani na World Cup na kama hapo?
Timu yako, timu yako?
Hiyo ndio timu zangu niko na timu kama kwanza Afrika na timu mbili.
Mm.
Sasa hapo kwanza Ghana na Senegal ndio ziko nyuma hizo timu mbili.
Aha. Wewe. Eh.
Alafu tukienda majuu kiasi niko na German hapo na Portugal mwenyewe, Cristiano mwenyewe hapo.
Maju. Aha. Ah, roro lazima utakuwa ndani kabisa. Na nitakutafuta hiyo siku ndio hapo chapia na Mursil hapo.
Wapo ndani kabisa.
Unajua sasa kama sasa hii that time itakuwa imegrow vibaya sana bro, si ndio?
Eh. Ndio hiyo sasa baba.
So kuna mimi sasa najiuliza ni aje mimi ndaweza fikaje kama Stano manzi.
Eh.
Stano napiga look pale hivyo. Ako Mursil hapa ako na miwani, Stano pia digaga pia. Nitafikaje digaga? Nitafikaje pale majuu? Mpya nivae hizo vitu.
So bro, first of all lazima ujitume, uko ready kufika huko.
Aha.
Na pia uko ready kwa weather change, unaelewa?
Aha, karibu sana.
Sababu pia kuna summer na kuna winter.
Mhm.
Alafu kitu kingine ya mwisho ni believe in yourself.
Aha.
Eh, alafu yeah, alafu kwa watu mse you like risk, unajua sometimes risk ni poa.
Believe to yourself and trust in God. Aha.
Eh, wase wengi wale who make it in life wana risk.
Riski ni ya kweli kabisa. So, umesema about hapo hivyo winter na summer. Challenges zenye wewe umepitia, sio kama kuna challenges umepitia gani? Merits and demerits za hii Gulf.
Sasa kwanza summer ni noma.
Eh?
Eh. Kama wewe ni brown skin sasa ujue kwanza ujipange ujifunike.
Inakuchapa vibaya sana. Kama mi day one.
Hapo utakuwa mweusi.
Day one karibu nirudi nyumbani. Sijui day one ilikuwa aje.
Eh. Of course sasa hiyo ni kwa kila msimu.
Eh?
Ikifika hapa summer time day one nasikia yenyewe imekulemea unataka kwenda home, lakini kuvumilia, lazima utafute ganji.
Aha. Mhm. So Stano, asante sana mzee kwa time yako because ulipia timeless.
Eh, so
Na tuko tunabonga tu less tu manze. Nataka tuambie tu jamaa tu watu moja tu wenye kwa pale kwa Nairobi West. Wenye manze motivation manze tu ule mtu ali apply job kitambo hajapata, ule mtu amegongwa na agent, ule jamaa tu mwenye ana bado passport manze. Anatamani manze ku make it manze. Hii Kenya sai manze. Just give them a word manze.
kitu ya kwanza jo bro na masiza kwa mtaani. Kitu ya kwanza lazima ukuwe na passport kwanza. Hiyo ndio the first thing. Alafu sasa usiwahi give up. Watu wengi wameibiwa, hata mimi nishaibiwa tu. Lakini sikuwahi give up. Because hujuangi chance yake iko wapi. Unaweza try hata 10 times. But one day unaweza amkia chance moja tu peke yake na ukishafika huko pia kuwa serious. Because kuna watu pia ukikam huko hapa kwa serious in life.
Kabisa.
Unaona?
Eh, kuna msee kwanza kuna msee aliniambia nimconnect. Baada ya siku mbili hivi akapiga supervisor manze.
Eh.
Ah, unanitambua kweli?
So sasa hiyo itakaa ni hivyo.
Mimi kutoka mimi Mkenya. Eh?
Lazima tu upate utulie, uko chill, ufanye job yako.
Eh.
Alafu ukishapata chance na apply job nyingine big poa.
Ah, kabisa bro.
Ni hivyo unaona.
Yeah, you are aiming higher kidogo, si ndio?
Eh.
Anyway bro, thanks sana. Na before nimalize, ushaikuwa na kwa country nyingine ama ni Qatar peke yake?
Sijaenda country nyingine but niko na nataka kwenda country zingine, but tayari nimekaa mara kama mbili.
Number one country yenye ungependa kuenda?
Mimi sasa ningependa kwenda UK kwanza.
UK. Hata hutaki Dubai.
Yeah, Dubai. Maybe Dubai.
Guys, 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 guys.
Dubai.